Kazi.
We hujarogwa na watu wowote. Kama kukuroga ndio huyo mzee Ponda na mwenzio huyo Bondi, kwa sababu ndo anakufanya wewe huwezi kwenda sokoni sasa, huwezi kwenda popote, we kukaa kujinamia tu.
Mke wangu mimi nina wazo.
Wazo gani?
Ndio maana nimekaa hapa nafikiri, naumia kichwa, naumiza kichwa.
Wazo gani?
Mke wangu mimi nataka twende kwa mganga.
Kwa mganga?
Twende kwa mganga. Tena kwenda kwa mganga, nataka ile famili mimi ya mzee Mponda tukaisambaratishe kama sisi zono. Mke asimtambule mume, mume asimtambule mke, ndugu asimtambule mkubwa, mkubwa asimtambule ndugu.
Mume wangu, hivi we katika akili yako unaamini hasa kuna mganga sasa hivi wa kufanya kitu unachokitaka, au uenda kupoteza pesa tu, pesa yenyewe ya mawazo?
Tena mke wangu mimi naamini kuna waganga wengine zaidi kwa nataka kuambia mimi twende huyo bwana fundi. Ukasikia fundi, huyo fundi. Si kama kuna waganga wengine unakwenda wanakulia pesa zako unaumia. Huyo fundi. We Miki. Miki. Hebu njoo.
Shikamoo.
Mara.
Shikamoo.
Mara
Haya niliyozungumza hapa, kama umasikia, hujasikia, nataka uache hapa hapa nyumbani. Mkija nikasikia umemwambia mtu yoyote, tutafahamiana mimi na wewe.
Baba. Kwani vipi kunaendelea nini?
Basi nenda zako kama huelewi.
inawezekana pengine hajasikia yule.
Kwa sababu mimi simuamini siku hizi, kwa sababu mwana yenyewe kama kuwa hapa nyumbani yule haeleweki, heleweki hata kidogo. Kwa hivyo mimi sijamuamini kabisa. Lazima mwambie vile, lakini kwa ninavyosema kana kweli yule elewa, kwa sababu kama wakaelewa yule mimi ningemtambua tu. Sasa mke wangu, hivyo ndio nilivyokuambia mimi.
Lakini sinaona nawaza hivi, nawaza hilo la kwa mganga.
Mke wangu, hili twende.
Haya, kama ndo ulivyoamua hivyo twende.
Hili hivi ndio nilivyoamua.
Nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Kuna nini? Tazama.
Bosi Lamso. Samahani kidogo bosi. Samahani bosi. Niliongea na bosi Michi kuhusu mwenzangu pale reception kwa sababu sasa hivi kuna kuwa na kazi nyingi sana pale reception. Na kama unavyojua tumeingiza wageni wengi sana. Sasa nakuwa nakosa hata muda wa kupumzika, maana muda wote nakuwa niko busy. Alafu isitoshe niko peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba nitafutiwe mwenzangu basi ambayo anaweza akanisaidia, kwa sababu inafika kipindi niko off, yani nashindwa kukaa off nikapumzika, na kuja napigiwa simu nije kazini, kwa sababu ndio kunakuwa mimi nikienda kulala huku kunakuwa hamna mtu. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kwa apatikane mwenzangu wa kunisaidia. Niliongea na boss Michi akasema nionane na wewe.
Sasa swali lako nitalifanyia kazi, usijali. La unapafahamu anapokaa Kishuka
Jana pafahamu.
vizuri. Sasa nilikuwa nataka nikupe kazi ya ziada. Nataka unifanya juu chini unipatie namba ya mke wa Kishuka.
Hamza, mambo?
Poa, mzima?
Zima, nakuona uko bize.
Nipo karibu.
Asante. Hamza, kuna kitu nataka nikwambie. Hamza, naomba unikopeshe viungo vya mchuzi.
Ukopeshe tena? We sema tu hapa kwako, mimi nitakupa.
Ukwaju, pilipili hoho,
Eh. Kengine?
karoti,
Eh.
hoho, embe
Kengine?
na pilipili napenda sana.
Haya, hivi hapa.
Asante.
Wewe jisikie huru.
Usijali.
Hapa kwako.
Asante.
Okay, sasa Tresha.
Hawa bata nani amewayavya? Nani amewayavya?
Ushazoea kupiga kelele peke yako. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Si kwamba kwa kugomba. Nani amewayavya bata?
Haya, mimi na masuala ya bata wapi na wapi? Masuala ya bata yanahusu wewe na mwanao Chudi. Haya, mimi yananihusu vipi?
Na yawa msikitini alfajiri sijamwona bata hata kulia ino pano. Ino. Bata leo ndo wanachagua kulia. Ah. Tiza. Mafuta haya nilisema mafuta ya baki kwa samaki yatiwe katika chupa. Tizama. Mnaniona mie mpumbavu. Mnaifanya kazi kila wakati nikaleta hapa. Kaa wapi chini? Mwite. Mwite.
Chudi.
Ah.
Chudi.
Wa alaikum salam. Hapita huku. Nataka unipe maneno ya mayawa mazuri kuhusu bata. Bata wa wapi?
Mimi baba sijui lolote kuhusu bata.
Nilisema kuanzia toka mwezi ile kwamba wewe ndo mshughulikiaji bata.
Alafu baba, yani kibaya zaidi mimi nishakwambia masuala ya chuo nipeleke chuo. Lakini wewe baba wewe unaona bata yako na muhimu kushinda hata mimi mwanao.
Sikiza mwanangu, mambo ya masomo sasa hivi usinitajile. Mie mwenyewe sikwenda chuoni nipata alhamdu tu na kuluhu Allahu. Wewe nje ngupeleke chuo. Sikiza, nasema hivi, nilikuweka huku bandani ya kwamba we angalau ndo kutakuwa kama jeshi mkali kuhusu bata. Leo kuna wacha watu wanapenya huko wanaja wakachukua bata. Chidi chudi nakwambia, shika adabu yako.
Namba ya mke wa Kishuka.
Yes. Fanya hivyo afu hilo swali lako nitalitatua, usijali.
Tajitahidi.
Nyuma ya pazia, tazama, kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia, tazama, kuna nini? Tazama nyuma.
Be.
Siku ile tulizungumza mengi lakini naona ndo kimya. Sasa sijui unaniambiaje?
Usijali, tutaongea.
Tutaongea vipi sasa?
Si ukipata muda na mimi nikipata muda tutaongea tu fresh.
Kwa hiyo fresh.
Fresh.
Haya, poa.
Ah, asante, kwa heri.
MK, vipi hujaniambia chochote kuhusu nyumbani? Vipi mama?
Oe. Nyumbani ndo hivyo hivyo majanga. Ila bi mkubwa sasa hivi nashukuru kupoa.
Vipi matatizo yameisha?
Ah, matatizo mwanangu haishi leo wala kesho. Ukweli ndo huo. Ila najaribu tu kuyakimbia kimbia lakini haishi leo wala kesho.
Sasa kwa nini tushamaliza matatizo? Kwa sababu ni vitu vya kawaida unajua.
Ube mzee baba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku zote bwana unaambia mzazi akosei, lakini saa nyingine nashindwa kuwatafsiri wazazi kwa nini inakuwa hivi. Kwa sababu hivi vitu ambavyo tumevifanya mimi na hapa mtaani naonekana nishajiona kabisa kama nakosea. Na moyo wangu unaniambia kabisa kwamba stop, usifanye tena hivi vitu kwa sababu sio vitu vizuri. Ingawa kuna mambo mengi yametokea huko nyuma. Lakini cha kushangaza baba mama ndo amelikazania sana hili jambo. Na ananiambia kabisa endapo hutolifanya hili jambo basi tutalifanya na wenyewe. Kwa hiyo mimi sipendi mpaka wazazi waingilie hili jambo niwe tafarani hapa mtaani.
Leo mnachukulia hasira za wazazi na nini, lakini kesho na kesho kutwa sijatokea matatizo mengine mtashinda hata kusaidiana. Kwa nini mimi msachana nao baba vitu?
Mzee baba, ujue kama ingelikuwa ni rahisi kama unavyofikiria wewe, basi pia ningeshukuru Mungu. Lakini mpaka nakwambia, mpaka dakika hii natamani kuhama kabisa huu mji sikuwepo. Kwa sababu haya matatizo.
Nasema ukawatafute bata uwalete hapa. Kama si hivyo, maneno yenu wanasema itakulia kwako.
Mimi baba sijui lolote kuhusu bata bwana.
Nakwambia takupiga vibao wewe mie, takupiga vibao.
Bwana baba.
Nakwambia
Yaani baba za muda unakera. Wewe unaongea kama nini?
kuna chuka kuliko mimi baba yako mzazi. Shika adabu yako wewe, nenda kokote unakokwenda, lakini wewe sikusomeshe chochote. Mie mwenyewe sina pesa, nyumba hii hapa inanishinda mpaka leo. Wallahi, na ukaja huku kama huna bata weye. Weye weye weye.
Maneno gani ya kumwambia mtoto? Badala umwambie maneno ya kumtia moyo, ndio kwanza unamkatisha tamaa mtoto. Maswala ya kwenda chuo kweli tulimwahidi mume wangu, mbona hujatimiza?
Mie sina pesa za kumfisa chuoni yule. Mie nilikuwa ngafikiria chuo hiki cha Kuruani, kumbe mnasema chuo kikuu, siji chuo cha wapi iko. Tena nasema na wewe, inavyoonyesha weye ndo kuna mwendekeza sana, ndo mpaka leo bata hapa natambulikana. Yule nilimuika hapa mie kwamba yule awe ndo kidume cha kulinda hawa bata. Mpaka bata anaye mayai hapa. Lakini nasema wiki nzima, wiki hapa pikwa hapa. Kama taleta sembe halina kitoweo, nikaleta dona halina kitoweo, nikaleta makacha hayana kitoweo, chochote. Lakini nasema nikaja nikamkuta mtu jikoni kama wika chungu na ya birulia mbali.
Sasa naona hili nikashaondoka humu ndani, sekeseke inataka kunirudia mimi. Na nimeshachoka na makelele yako.
Wewe nenda, ikafika saa 2 za usiku urudi huku. Urudi nyumba inatisha wakati mwingine huku. Shiari yako.
Naweza kuja kupata lawama bure. Na ni kwa nini kila siku hivi vitu vinaendelea? Sikiliza rafiki yangu nikwambie. Tusahau kila kitu, tuachane na kila kitu, tufanye mengine, sawa? Naamini kama kila kitu kinawezekana. Kwa nini kisiwezekane hichi kitu kidogo tu hiki? Kwa nini kisiwezekane?
Ndio nilivyoamua mimi, yani potelea mbali kwa wazazi wachukulie ile, lakini mimi nimeamua hivi.
Basi sawa.
Sasa naona mwanangu umeshiba hela unajua.
Nimeshiba hela wapi mwanangu? Sina hata hela, huwezi amini.
Sasa kama una hela juzi nakupigia simu kuna issue imetokea pale, kuna shikaji imetokea chance hiyo.
Ah.
Kuna gari imekama pale karibu ya Omboi pale.
Ndio, ndio.
Umeona? Kama njoni muisukume ikitoka tu kila mmoja anatoa 25 yake.
Ah?
Nimekupigia simu naona umelala sana sijui vipi.
Bize mwanangu, sema sina hata hela, huwezi amini. Yaani hapa natamani hata 5,000 tu. Yaani demu wangu mwenyewe kaniambia nimpeleke 5,000 tu ya kufua, sina.
Sasa
2,000 ile ya kula mwenyewe anishinda. Sasa sijui nini nifanye.
aibu mzee baba.
Unajua Be Mnungwi,
Naam.
bwana, nimekuja na matatizo.
Haya. Yaye.
Matatizo yangu makubwa sana. Lakini kwa vile nilipata sifa zako, nikasema moja kwa moja nakuja hapa na shida zangu pamoja na mke wangu. Na shida yetu kwa sie kubwa sana.
Kwanza ngoja. Mie ndo Jobe Mnungwi. Unanisikia? Kicho baharini na kicho nchi kavu. Chochote mie hakinshindi. Isipokuwa kimoja tu. Kicho mbinguni. Lakini tu kwa kicho ardhini, kwa dunia hii ya Mungu, hakuna mie kinachoshinda. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi. Kipi hicho kinachokusumbua?
Na kwanza mimi nilipata sifa zako, ndio maana nikamwambia mke wangu huwa kuna fundi, huyo bwana fundi kabisa.
Sawa sawa kabisa.
Bwana, shida yangu nataka familia ya mzee Mponda uisambaratishe kama nzi. Unajua kusambaratisha? Yaani kama nzi.
Kwa hiyo ina maana ndio hilo tu ya
Basi.
kusambaratisha familia.
Ewa.
Allahu Akbar. Yaani kushafanikiwa.
Tena hilo linatuumiza sana pamoja na mke wangu, kwa sababu mimi na mke wangu wa matulia mwanetu vena mwanawe, yani mimi mwanangu ilikuwa nishategemea kutaka kumuoza mimi, alafu leo na mwana bwana, nakuomba bwana Jobe Mnungu, hili swala linaniumiza yani sana.
Yaani hilo jambo rahisi sana. Wala halitachukua hata dakika 5.
Mimi ndo ninavyotaka.
Kwa sababu hapa wamakuja watu magwiji kwa magwiji, magogeni kwa magogeni, na hapa mwisho huja wakapiga saluti. Kwa hiyo kwa hili msiwe na wasiwasi,
Sema kweli mwana mzee.
na uhakika kabisa. Kanasema sasa hivi saa ngapi tena? Mmakuja muda mwafaka, muda mwafaka.
Mimi nilimwambia mke wangu huko tunakokwenda, huko tunakokwenda bwana, huko kuwa fundi.
Sini na lamu hii, ukaona zimakaa pamoja hizi, jambo lishakwisha. Kwa hiyo kabla sijafanya chochote, siviji kufanya jambo kama hizi za dawa bila ya kuleta mwida. Kwa hiyo msije mkatishika, sawa?
Shemeji.
Oh, tupo huko tunafua. Karibu.
Asante shemeji.
Vipi?
Salama kwema?
Kwema mzima?
Mzima je?
Fresh za siku.
Salama za hapa?
Poa, jambo.
Ah, mimi mzima, si wewe.
Ya jambo sio ujambo wa jambo.
Ah, jambo, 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 jambo nakusalimia.
Fresh, karibu bwana.
Ah, shemeji.
Ah.
Hivi huyu mtu yupo? Vipi huyu mtu? Yupo?
Nani Kishuka?
Mm.
Ah, wapi? Kishuka ameshatoka, umepishana naye itakuwa hapo njiani.
Mtu bwana ananichanganya kweli. Shemeji.
Kwa nini?
Tumepanga tukutane hapa sasa hivi kwamba kuna rafiki yetu alitupigia simu juzi kati hapo tulikuwa uwanjani tunaangalia mpira. Akatuambia kuwa hajisikii vizuri, anasumbuliwa, anaumwa. Kwa hiyo tulipanga tukutane hapa sasa hivi kwa twende mimi na yeye tutoke, mguu wake mguu wangu, tukamuone mwenzetu. Sasa nashangaa tena sasa hizi naambiwa kashatoka.
Ah, bwana ndo hivyo ametoka, si unajua tena mizunguko yake mwenzio yule. Kwa hiyo ndo hivyo ametoka. Itakuwa yani mida hii. Yeye anatoka na mimi ndo naanza kufua hivi. Sawa.
Sasa mimi ngoja nitangulie alafu sasa kwani lakini hajakwambia kuwa anaenda wapi?
Hapana, mimi hajaniambia bwana. Unajua yule akitoka yeye anatoka tu akiwa tena magadhabu yake. Si unamjua tena yule rafiki yako mambo yake.
Lakini huenda labda mimi nikaenda kumbe hajaenda, au mimi nikarudi nyumbani kumbe kaenda.
Pigie simu kwa namba yake huna.
Ah, shemeji hapa sasa hivi sina salio.
Lakini kweli simu yake iliharibika.
Ah, unaye mambo mengi.
Line anatembea na line.
Lakini nitajua mimi nimkute wapi.
Basi sawa, hamna shida.
Wacha mimi niende. Nitajua nimkute wapi.
Poa.
Ila akija tu mwachie ujumbe huu.
Hamna shida.
Sawa? Ah, lakini shemeji, samahani kidogo. Naona hata hii safari yangu nikienda. Ah, shemeji. Kabla ya yote kwanza, maana kwa sababu yeye sijamkuta itabidi tu nipitie kwa mtu mwingine. Ah, lakini siwezi kwenda kule bila mawasiliano. Alafu mimi simu yangu imeishiwa SMS wala dakika haina. Kwa nilikuwa naomba uniazime simu yako.
Kwa hiyo mimi napiga mwida kidogo, taireni wakuu.
Haya.
Atiwe uchu wenu hawayume we hata wa mangawe mwezenu kapewa chaiwe ya mkoma mangawe uchu wenu hawayume we hata wa mangawe mwezenu kapewa ya mkoma mangawe mwezenu kapewa ya mkoma mangawe mwezenu kapewa chai hiyo ya mkoma manga. Kwa hiyo hichi nisitile humu bwana mkubwa, na kupani hii dawa. Hii dawa kwa kweli haina masharti, haina masharti. Ichukuleni hii dawa muifumbate, nendani pwani, mavitambue pwani, pwani huko baharini.
Yani
Hiyo kaitukumizeni. Mkesha itukumiza nyie msigeuke nyuma, nenda zenuni.
nikaitu
Mkesha igeuka geukani, nenda zenuni.
kwanza sijafahamu. Nikaitukumiza na humchupa wakwe au nikaimwage?
Weye kaitukumize na chupa yako.
Sasa nishafahamu.
Kwa sababu kaimwaga hiyo hatari. Panaweza pakaja paka ya kitu hapo ripu ripu ikaja hatari. Weka kigele na nani hapo. Hiyo familia hiyo hakika itasambaratika yote.
Maana hivyo mimi ndo ninavyotaka. Maana hakika mimi bwana mzee Mponda mimi kisa cha kununulia mwanangu bwana mtu yule na vena mwanawe kinaniuma mimi na mke wangu kila siku hanalala mashaka moja kwa moja kwa mtoto wetu. Sisi tulikuwa tunataka kumuoza sisi mtoto wetu leo wana mfisadi wale, basi mimi tunataka hasa hiyo hawana siku sambaratishe tujue hawa watu wako vipi.
Basi usiseme mengi. Nyinyi nenda nikaseme kafanyeni hivyo. Halafu mtajasema matokeo yako.
Sasa hii nitapigia niseme ni vipi? Au ni
Weye yako rohoni. Wewe zungumza rohoni tu kisha wewe tu.
hivyo ndo ninavyotaka bila kusema ni vijua mimi.
Sawa? Je, kuwa jengine? Kuwa jengine?
Shida yetu ndio hiyo tu.
Hiyo tu. Basi karibuni.
Ila tukija tukifanikiwa.
Nyie si kwa hili tu, kwa yoyote nyie njoni hapa, bone ni kama nyumbani. Tena karibuni sana zaidi ya sana. Sawa?
Haya basi tuna
Haya, na mimi hapa sasa hivi nitakaenda kata vijizizizizi hapa kidogo.
lakini masaa kidogo muda.
Muda haina muda maalum, lakini ikawa mida hii ya jioni hii ya jua kali ndio vizuri zaidi, kwa sababu watu wakawa wengi ndio vizuri zaidi. Haya haya, karibuni. Haya.
Kwa nilikuwa naomba uniazime simu yako nimpigie mtu.
Sawa, lakini simu yangu mimi haina salio la kupiga, ina message tu.
Shemeji bwana usijali. Mimi nitamtumia message anipigie kwenye simu yangu.
Sawa, basi sawa, ngoja nikupe. Ngoja nikutolee password au unaijua?
Shemeji bwana. Sasa nitajuaje message yako?
Ah, hii hapa.
Acha wewe.
Nini tena?
Ndoa ndo hii bwana.
Ah, wapi unaongea tu?
Wenyewe mlipendeza bwana, sikio sipati picha.
Wewe.
Mling'ara.
Kuliko sasa hivi, kwanza hivi nimechakaa au?
Sasa umechakaa shemeji jamani.
Eh. Ah.
Si siku ya ndoa hii naona hapo baba na mama wenyewe mmejaa kwenye simu.
Haya bwana. Wacha mambo yako bwana.
Hii hapa shemeji, asante bwana.
Mara moja hii?
Asante shemeji, unajua sasa hivi tumerahisishiwa tu, una touch faster tu.
Ah, bwana wewe. Haya sawa.
Basi shemeji akija usisahau kumwambia hivyo.
Basi poa, usio na wasiwasi.
Haya, mwambie mimi nilikuja hapa. Alafu mwambie vipi anipigie simu basi.
Basi poa, hamna shida.
Na sasa uje. Sinaweza kutoka tena mlango huu shemeji.
Au sijali, unaweza ukapita tu hapo. Si unajua nje?
Hapo hapo.
Eh, pita tu hapo. Ila angalia pana mawe mawe pale, usije ukaanguka ukamtia kesi mimi saizi hapo.
Usijali bwana ndo.
Imekuwaje kuwaje, sina la kuongea. Haya basi.
Wewe haya bwana, akija basi utamwambia hivyo shemeji.
Poa, hamna shida, karibu.
Haya.
Nyuma ya pazia, nyumbani, hakukaliki, kazini, hakuendeki, mtani kabisa tafrani. Nyuma ya pazia, tazama, kuna nini? Tazama, nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama, nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Wakolopoteza kazi, wakolopotea hawaonekani, wakolopoteza uhai, wako walopata dosari. Everyday kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani. Nyuma ya pazia, nyumbani, hakukaliki, kazini, hakuendeki, mtani kabisa tafrani. Nyuma ya pazia, tazama, kuna nini? Tazama, nyuma, nyuma, nyuma ya pazia.
Mtoto ushike adabu yako. Tena nakwambia ukome. Kama ulivyoambiwa na mama yako hili leo ya mwisho nalikoma na mwanangu umkome. Mwacheni kaburini aliko apumzike.
Pia nimshukuru sana boss kwa kunipa nafasi hii. Naamini kwamba watu wachache sana kupata nafasi kama hii. Kingine kwamba mimi ni binadamu katika kazi.
Kivipi?
Kwa mimi sasa hivi unaniona boya kisa sina kazi, sio?
Boya?
Umejibiruza biruza, umejibiruza biruza kwa sasa hivi ndio ushaanza kuwa na watu wanakutumia SMS kama hizo. Hebu shika simu soma.
Nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani. Nyuma ya pazia tazama, kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Wakolopoteza kazi, wakolopotea hawaonekani, wakolopoteza uhai, wako walopata dosari. Everyday kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani. Nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani.